Jamii tumeipata yetu ya kwetu ni furaha, ni furaha. Sasa tunayo yetu ya kwetu
106.2 JAC FM.
Mwendo wa saa 8 na dakika 23 saa za Afrika ya Mashariki. Na msikilizaji wangu, ningependa tu kukuuliza swali leo ni kutokana na ile hotuba ya rais aliyoweza kutupa sisi kama wananchi hapa nchini. Je, unaona mikakati aliyopanga ya kuendeleza hii nchi unayaona yako sawa ama pia nikuulizeje msikilizaji wangu, unipe kile kitu ambacho rais ulikuwa unategemea aweze kuongea lakini hakuweza kukigusa. Kitu ambacho rais ulikuwa yani umekaa pale nyumbani lakini unangoja aweze kukiongelea lakini hakukigusa, kwa sababu mambo yenye nilimsikia mimi aliweza kusema mambo kadhaa kama kuhusu hii huduma ya afya, kuhusu hii bima ya huduma ya afya aliweza kuongelea kuhusu hiyo. Akaweza kuongelea kuhusu uchumi wa nchi. Akasema pia dola imeweza kuwa vizuri kutoka huu mwaka mwanzo wa huu mwaka dola imeweza kuwa sawa, imeweza kuwa constant, wale wa lugha ya Kimombo husema constant, yani haishuki sana na wala haipandi sana. Alafu pia chingine alichoweza kueleza ni kwamba ameweza kufungua vituo ama kampuni 17 za sukari. Na pia akaweza kusema ya kwamba ameweza kuzitupilia mbali zile kandarasi za mwanakandarasi anayefahamika kama Adani. Sasa msikilizaji wangu, ungependa kunieleza ni nini kile ulikuwa unataka rais akigusie lakini hakuweza kukigusia ile siku ya jana? Nitumie ujumbe wako mfupi kwa 0114295974, 0114295974. Alafu pia msikilizaji wangu, ningependa tu kukwambiaje, tuweze kujadiliana siku hii ya leo kwa sababu sisi ndio nguzo ya jamii yani, ambapo msikilizaji wangu, yote yale utakayoyanena siku hii ya leo, endapo rais atayasikia, ama endapo rais atamfikia pale, ataweza kuyatatua kwa sababu ameweza pia, kwa sababu jana alikuwa yuasema kwamba aliweza kusikia watu wanasema hii huduma ya afya, hii bima ya afya ya SHA, watu wameweza kulalamika kwa sababu iko na tashwishi, watu walikuwa hawaielewi. Pia akaweza kuibadilisha na akasema pia amepanga mikakati ya kuweza kuibadilisha, yani ameweza kupanga mikakati yale zile shortcomings za hiyo bima ya afya ya SHA ambayo wewe mwananchi uliweza kuyaona. Wewe mwananchi uliweza kuyaona yale mapungufu ya hiyo huduma ya afya ama hiyo bima ya afya ya SHA uliweza kuyaona. Amesema ameweza kupanga mikakati ya kuweza kuyamaliza ama kuyaondoa, na pia akaweza kuibadilisha jina kutoka SHA mpaka Taifa Care. Sasa msikilizaji wangu, wewe unasemaje? Ni kitu gani kile labda rais ulikuwa unategemea ataweza kukiongea lakini hakuweza kukiongea ama haukuweza kukisikia akikiongea siku ya jana? Na pia unategemea nini? Kwa sababu pia ameweza kupanga mikakati mingi ya kuweza kuliinua taifa la Kenya. Ameweza kupanga mikakati mingi ya kuweza kuliinua taifa la Kenya. Wewe kama Mkenya, wewe kama Mkwale, waona ni nini? Kwa sababu pia miongoni mwa hizo kampuni 17 za sukari, miongoni mwake ni hii Ramisi Sugar Company ambayo iko pale maeneo ya Ramisi pale Lungalunga. Msikilizaji wangu, unaniambiaje siku hii ya leo? Ni mikakati gani yale rais pia ungependa aweze kuyatilia mkazo ili aweze kuiendeleza kazi? Kama unaona basi kazi ni kazi hapa nchini hamna, ama kazi kwa vijana hawana kazi, pia unaweza kulonga nami hapa kwa sababu ni ujumbe ambayo unahusu jamii yetu pale nyumbani, pale kazini, Pale maeneo yote uliopo ni uweze kunijibu dukuduku hili la leo ama uweze kuchangia dukuduku hili la leo, tuweze kuambizana na tuweze kuongeleshana hapa studioni siku hii ya leo. Hivyo basi nitumie ujumbe mfupi ama unipigie simu kwa 0114295974, 0114295974, na pia utatupata pale live kwenye tovuti yetu ya Facebook. Tunafahamika kama JAC FM 106.2, nguzo ya jamii.
Jamii, tumeipata yetu ya kwetu ni furaha, ni furaha. Sasa tunayo yetu ya kwetu.
106.2.